Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu mbalimbali, hata kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Moja kati ya familia maarufu na zinazofahamika, kwanza kabisa ni kufahamishe kwamba umaarufu una gharama yake, kujulikana kuna gharama yake, hivyo ni lazima tukubali kulipa gharama hiyo kama tunahitaji umaarufu. Moja kati ya watu ambao wanajikuta katika changamoto kubwa na mkanganyiko mkubwa hasa kifamilia na maisha yao binafsi ni watu maarufu. Nikimzungumzia Diamond Platnumz, nadhani utakuwa unamfahamu vema kabisa. Hakuna mtu ambaye unaweza ukatoa maelezo mengi ya kumtambulisha Diamond Platnumz. Kila mmoja anafahamu juu ya huyu mwamba. Sasa kuna dada yake anaitwa Esma Platnumz. Huyu ni dada kabisa halali wa Diamond Platnumz na ni moja kati ya watu wazima waliopo katika familia hiyo. Huyu ni mkubwa hata kwa Diamond Platnumz na ni sister ambaye ana watoto wake, lakini pia amekuwa akiolewa na kuachika mara kadhaa. Alikuwa katika mahusiano ya ndoa na Petit Imani wa kuacha ambaye ndiye alikuwa mume wake wa ndoa, lakini ni kama ndoa haikufanya vema hivi. Haikuenda vile ambavyo matarajio ya kibinadamu kwa pande zote mbili yalikuwa. Ikapelekea hawa wawili hawa kutengana na kila mmoja kuendelea na maisha yake. Lakini tukimchukulia Esma Platnumz na tukaja kumzungumzia rafiki yake Dida, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kwamba wameachika mara nyingi na ni watu ambao hawaogopi kuanzisha mahusiano mapya na stuff kama hizo. Mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na watu hawa. Sasa ni kama nao wamekuja kuzungumza na kuweka wazi juu ya mambo yao kwamba sasa wao hawaogopi kitu ambacho kinaendelea. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii, watu wanamshambulia Esma Platnumz mara baada ya video yake kuonekana akiwa na mahusiano tena na Koi Mzungu ambaye tunafahamu huyu ndiye mwendeshaji wa ile kampuni ama kipindi mashuhuri kabisa cha Cheka Tu. Huyu ni comedian ambaye anasimamia stand up comedy kwa Tanzania na inarushwa WhatsApp TV. So ni kama familia ya WCB kwamba tayari Koi Mzungu yupo katika mahusiano na Esma Platnumz. Hilo ni moja. Mbili, kinachosemwa na watu wengi sana ni kwamba Esma Platnumz atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Ni moja kati ya kauli ambayo imemtibua na kufanya awajie juu kabisa watu kwamba yeye anaishi maisha yake na asingependa mtu yeyote kuingilia maisha yake. Ukumbukwe kwamba huyu ni mama tayari, lakini pia ni mtoto wa Kiislamu na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ndiyo mambo haya yanaonekana. Ukipita katika peji ya Juma Lokole ndiko kumekuwa na posti nyingi sana zikionyesha video hizi akiwaonyesha watu hawa wakikumbatiana, lakini pia wakionyesha dhahiri kwamba wapo katika mapenzi, nyingine wakiwa ndani kabisa, video zinarekodiwa huku wengine wakisisitiza kabisa kwamba sisi ndo washenga na stuff kama hizo. So tayari inaonyesha kabisa Koi Mzungu pamoja na Esma Platnumz wana date. Swali linakuja, je, ndiye tunayemtarajia kuwa mume au inakuwaje? Ikumbukwe tu kwamba moja kati ya watu ambao wamelaumiwa pia kupitia mahusiano ya Nasib Diamond Platnumz ni pamoja na Esma Platnumz ambaye inasemekana naye pia huwa anaunga mkono kitu ambacho mama amekuwa akizungumza mara nyingi kwamba unao wanapenda mtu fulani awe na kaka yake na mtu fulani hapana, japo yeye alilipinga vikali kabisa. Na kitu kingine ambacho alikithibitisha yeye mwenyewe ni kwamba wifi zake inabidi wamzoee tu na wamvumilie kwa sababu jina la Uyuda yeye ameshalizoea, yani kuwa msaliti, yeye ameshalizoea kwamba anaenda sambamba na maamuzi ya kaka yake. Kaka akiwa tayari kwenda upande fulani, basi naye ataenda naye. Anasema hawezi kubaki na urafiki na mpenzi wa zamani wa kaka yake kwa sababu kaka yake anapohamisha mapenzi kwenda kwa mtu mwingine, na yeye inamlazimu kwenda upande huo. Na hii kwa namna moja ama nyingine, kuna baadhi ya watu wanamuunga mkono kwa sababu wanasema Ni hatari zaidi kuwa na urafiki na ex wa kaka yako ili hali kaka yako ana mtu mwingine, itaonekana kama ni snitch wa maisha ya kaka yako. Lakini wengine wanamlaumu kwamba anakuwa karibu zaidi kama familia na baadhi ya watu ambao wanakuwa na mahusiano na kaka yake, lakini baadaye anakuja kuwakataa na kuwasaliti vibaya mno, jambo ambalo si jema. Sasa na yeye mwenyewe amekuja kuonyesha mahusiano yake ambayo sijui atakuwa ni ya ngapi, lakini inasemekana na yeye ni moja kati ya watu ambao wameachika mara nyingi sana. Kuachika si vibaya na si dhambi, japo inaleta taswira mbaya katika jamii zetu nyingi, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto wa kike anapoachika mara nyingi basi kunakuwa na warakini katika tabia zake. Lakini yeye anasema hawezi akang'ang'ania sehemu moja ambayo hawezi kupata amani, hapati furaha na ni mateso kwa upande wake, eti kisa anaogopa kwa kuitwa kiluka njia. So amewachana kabisa kwamba saizi waache kufuatilia maisha yake, kwa sababu yeye anaishi maisha yake na hakuna mtu yoyote atakayeweza kumpangia maisha yake. Tukirudi katika upande mzima wa hii familia, ni familia ambayo haiishi drama na wengi wanafahamu kwamba ni familia ya drama kabisa nchini Tanzania, na inajulikana vema kabisa kuanzia mama na watoto. Ni watu ambao wakiamua kupush jambo lao litaenda na vile ambavyo wanataka, na wakiamua kusukuma ama kushika social networks kwa muda fulani, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa wakazishika na zikaenda vile wanavyotaka wao, kwa sababu yes, ni watu ambao wanaongoza mtandao. Lakini jambo la kujiuliza kama jamii ya kawaida, nashindwa nachelea kusema mambo mengi sana kuhusiana na kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu sifahamu kiundani zaidi sheria na vitu vingine kama hivyo, lakini ninachojua ni kwamba asilimia kubwa ya ndugu zetu Waislamu wanaotumia mwezi huu kwa toba, sala na mambo mengi mengi ambayo yanawafanya kuwa jirani ama karibu na Mungu wao. Nachelea kuzungumza lolote juu ya msimamo na mwenendo wa ndugu zangu hawa, hususan Esma Platnumz, Diamond Platnumz, Mama Dangote, nikimaanisha Bi Sandra, mfumo ambao wamekuwa wakiishi katika mfungo huu wa Ramadhani. Hakuna kitu kibaya kama kumhukumu mtu, na kiuhalisia hatukupewa nafasi hiyo ya kuhukumu, lakini sometimes inatufikirisha kutokana na namna ambavyo watu wengi saizi wanapunguza baadhi ya vitu, wanapunguza baadhi ya drama ili kupisha huu mwezi mtukufu, lakini wengine wamekuwa wakishadadia na kuendeleza zaidi mambo hayo. Wewe kama mdau wa burudani una nafasi yako na una neno lako pia. Una lipi la kumwambia Esma Platnumz katika mahusiano haya? Lakini vipi, je, yeye na Koi Mzungu ni kweli wapo kwenye mahusiano au kuna jambo lingine tena linatengenezwa? Maana hii familia pia ukiamini kizembe, unaweza ukajikuta unaumbuka baadaye. So acha comment yako hapo, chochote kile ambacho unahisi unaweza kukizungumza, na mimi nitapita nao moja kwa moja. Usisahau kufollow kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote watakapokuwepo. Hatua TV with you everywhere.